Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe rafiki yangu, je, ulishawahi kukurupuka usingizini kama kuna kitu kilikuwa kinakukimbiza na kinataka kukuangamiza, au kama kuna kitu kibaya kimetokea kinataka kukuangamiza? Kisa ni haya mambo saba. Sasa yatangue kirahisi kwa mbinu hizi saba. Pia nataka nikwambie, unapokurupuka kutoka usingizini, lazima kwanza tuelewe. Ukisoma kile kitabu cha Waefeso 6:10 mpaka 20, anakuambia vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Lakini pia ukisoma kitabu cha Hesabu 23:23 anakuambia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini maandiko yanasema kwamba ufalme wa Mungu haupo katika neno, bali upo katika nguvu. Sasa leo nataka nikufundishe nguvu ile ile aliyoitumia Farao kupigwa, yani Mungu aliyoitumia kwa Musa kumpiga Farao, nguvu hiyo hiyo itatumika. Nguvu hiyo hiyo iliyotumika kwa shetani kumshinda Ibilisi alipoenda kujaribiwa Mathayo 4:1 mpaka 11, nguvu hiyo hiyo utaipata dakika hii na itakusaidia. Nguvu hiyo hiyo iliyomtoa Yesu mautini, Lazaro mautini, na wakaishi Yesu mpaka leo amekomboa ulimwengu. Nguvu hiyo hiyo amekukaribisha, amekufanya mwana wa Mungu, amekulipia gharama na anahitaji utembee nayo na uishi na uwe na uzima wa milele. Sasa ni mambo gani yanasababisha hayo? Cha kwanza, inawezekana kuna shambulio la watu wa giza. Lakini cha pili, inawezekana kuna watu wanakunenea maneno mabaya, wapo kwa waganga, wapo kwenye matunguli, wapo kwenye mambo tofauti tofauti wanatamka. Kumbuka, uchawi ni maneno, baraka ni maneno. Dunia iliumbika kwa neno na dunia inaweza kuangamia kwa neno. Mungu alipotamka dunia ikawepo. Mungu anapotamka kukubariki unabarikiwa. Na wachawi wanapotamka kukulaani, usipojinenea baraka na kutangua maneno yao na mawazo yao, yale yataleta giza kwenye maisha yako. Sasa kitu cha tatu ambacho huenda kinasababisha ni pale mfumo wako wa maisha unayoyaishi. Inawezekana huzingatii mlo kamili, inawezekana huishi maisha ya kumpendeza Mungu. Lakini kitu cha nne, inawezekana unaishi maisha ya dhambi. Mshahara wa dhambi siku zote ni mauti. Lakini inawezekana pia unaabudu sanamu. Umekuwa ni mtu ambaye unaenda kwa waganga, labda unasoma nyota, unaangalia picha mbaya mtandaoni. Lakini pia inawezekana unafanya vitendo usivyofaa, unapiga punyeto, unafanya ushoga, unafanya usagaji, unafanya vitu ambavyo vinafungulia milango. Au mwisho ni mtu ambaye huna maono, kwa sababu ukiwa hauna maono na hauna elimu yoyote ya kimungu, ya maana giza linakuwa limepata nafasi. Ndio maana ukisoma pia kitabu cha Efeso cha Hosea 4:6 anakwambia siku zote Mungu anakwambia kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Leo nataka nikupe maarifa ndugu yangu, maisha yako lazima uyatetee na usiogope. Wewe una nguvu kuliko wao, una mafanikio kuliko wao, ni mshindi kuliko watu wa giza, na hakuna chochote cha kukuweza na kukushinda, kwa sababu walioko upande wako ni wengi kuliko walioko upande wa shetani wanaotaka kukuangamiza. Fanya haya. Cha kwanza, mwamini Yesu kwamba anaweza. Watu wengi hatujawahi kuamini, na hata tukisema Yesu nisaidie au kwa jina la Yesu, lakini hatutaji kwa yale mamlaka na uwezo na nguvu na kupiga picha halisi jinsi alivyoyashinda mauti. Hebu angalia miujiza aliyoifanya, watu waliofufuliwa, watu walioponywa, yeye mwenyewe kufufuka, na alikuwa ameshasema, sio kusema kimetokea tu ghafla, alikuwa amesema kwamba hekalu hili naweza nilivunje siku moja na nilijenge ndani ya siku tatu. Mnaweza mlivunje nilijenge ukiwa mwili wake huo, na hicho ndo kilichokuja kutokea. Kwa hiyo mwamini Yesu anaweza, kwa sababu maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana anakwambia hivi kwamba hakika alichukua madhaifu yetu, kupigwa kwake tumepona, na tukiliamini jina lake tutaokolewa na kupata uzima. Lakini pia maandiko yanasema hakika yeye Mungu alimpenda sana Yesu, akamkirimia jina lipitalo majina yote, lakini ili Kila chochote cha mbinguni, chochote cha duniani na chochote cha chini ya dunia kikikiri na kuamini kwamba Yesu ni Bwana, kitaokolewa, kitakuwa na uzima wa milele na kitabarikiwa. Ndio maana nataka nikwambie kuna watu hawatokufa. Na Yesu mwenyewe alisema kuna watu hawataionja mauti, kwamba mwana wa Adamu akiwa anashuka, kuna watu ambao watakuwa bado hai na wametenda matendo mema, watachukuliwa kwenye uzima wa milele. Lakini wale ambao bado wako hai wametenda dhambi watahukumiwa. Lakini kitu cha pili, mtukuze Mungu rafiki yangu. Tembea katika utukufu, mwambie Yesu nakupenda. Jesus, I love you. Wewe ni kila kitu. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni Alfa na Omega. Nguvu zako ndo ziweza kuwaua wazaliwa wote wa kwanza wa Farao, na wana wa Israeli wakapata upendeleo na kibali, wakaweza kutoka kwenye utumwa wa miaka 400. Waliweza kupita jangwani kwa siku miaka 40, lakini pia walipoumwa na nyoka wa moto baada ya manunguniko, ukatengeneza nyoka wa shaba. Kila waliomuona hakika walipona. Sema Yesu, wewe umeinuliwa na tunapona. Baada ya hapo watu walipopata njaa, hakika uliwapa chakula. Walipoona kiu, ukawapeleka kwenye mwamba wa Meriba, wakapiga fimbo mara mbili, maji yakatoka. Lakini wewe ulisema kwamba wasipige bali wauambie mwamba, kwa sababu ule mwamba alikuwa ni Yesu mwenyewe. Lakini watu wengi, Musa kwa sababu ya hasira akapiga. Ndio maana hata Musa hakuweza kufika kwenye nchi ya Kanaani. Mungu akamwambia, wewe kwa sababu hujasikia sauti yangu, umempiga mwanangu Yesu Kristo na muda bado, hakika hutoiona Kanaani. Lakini pia mwambie, wewe ndo uliyeshusha moto. Rafiki yangu, mtukuze, mtukuze, mtukuze Yesu aliyeshinda mauti. Alizaliwa, alikuwa mwana wa pekee, alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa Yesu ndo Bwana pekee. Hatuna Bwana ila Yesu, hatuna Mungu ila Yesu, hatuna chochote cha kutukomboa na kukomboa ulimwengu na kulipa madeni ila Yesu. Lakini kitu cha tatu, omba rehema. Mwambie Yesu, nisamehe. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka ule 15, anakuambia mkiwasamehe wao makosa yao, na wewe Baba yenu wa mbinguni atawasamehe. Sasa unaposamehe rafiki yangu, unapoomba rehema pia, ina maana toba inafungulia milango ya uponyaji, inafungulia milango ya kusamehewa. Lakini pia hakikisha unaomba rehema kwa yale makosa uliyoyafanya, hukumu ulizozifanya. Unapojitakasa ukaomba toba ya kweli, mimi nakupa uhakika Mungu anakupenda, atakufanyia chochote unachokihitaji. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Isaya 1 kuanzia 1 mpaka 19, anakuambia jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya, takeni hukumu kwa haki, wasaidie walioonewa na wajane, na njoo tusemezane. Hata kama dhambi zako zilikuwa ni nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Anakuambia ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Lakini kitu cha tano, jinenee ushindi. Leo ni maneno gani unajinenea rafiki yangu? Kumbuka kuna watu leo wana vibuyu, wapo wananena uchawi juu yako. Kuna watu leo wamechukua nguo yako, wamechukua kitovu chako, wamechukua nywele zako, au wamechukua nyayo zako wewe bila kujua. Wapo wananena maneno mabaya. Wewe kwa nini leo usiyabadilishe? Wewe una nguvu. Wewe ngwambie kitu kimoja, maneno ya kujinenea wewe yana nguvu kuliko ya kunenewa na mtu yeyote. Leo nataka nikwambie, mtumishi aliyeitwa mwenye upako na nguvu akinena neno juu yako litakuwa. Ndio maana ukishangaa Samueli alipokuwa analazimishwa kuvutwa na Sauli, vazi la Samueli likachanika. Hapo hapo Samueli akamwambia Sauli, kama vazi langu lilivyochanika hivi, na wewe leo ufalme wako umeraruliwa. Hapo ndipo Roho wa Bwana akamtoka Sauli na akaanza kuishi maisha yasiyofaa, yasiyompendeza Mungu na kuteseka. Kwa hiyo nataka nikwambie, watumishi wana nguvu. Mungu ana nguvu ya kunena chochote. Malaika wa Bwana ana nguvu kunena chochote. Mtumishi wa nguvu anayefanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, sio feki, ana uwezo na nguvu. Lakini pia na wewe una nguvu ya kunena tena kuliko kitu chochote, kwa sababu Mungu amekupa mamlaka. Soma kile kitabu cha Mithali 18:20-21. Soma kitabu kile cha Mathayo 18:18. Utagundua ndugu yangu unajichelewesha bure. Nena chochote kitakuwa. Lakini baada ya hapo, Omba Yesu akutumie malaika. Baada ya hapo mshukuru Mungu. Nakupa uhakika kuanzia leo kuna mambo ya ajabu makubwa ya kushangaza uliokuwa yamekuwa magumu kwako yataanza kufunguka. Baraka zitaanza kukuandama. Yesu ataanza kukufanyia mambo makubwa. Na tengeneza moyo wa upendo kuliko kitu chochote. Kuna vitabu, kuna ushauri. Mungu anatenda, Yesu bado anaponya katika jina la Yesu.